That Kenya becomes a better country.
Meanwhile, the second senior-most military officer in the ill-fated chopper, Brigadier Said Nzaro Swaleh, who died in the crash, was laid to rest this evening at his Kikambala home in Kilifi County as per the Muslim rites. Prayers for the departed were held at Utange Village, Shanzu in Mombasa. Several dignitaries from both the KDF and government attended the small ceremony where the late soldier was described as a loyal senior officer who earned respect through the ranks to become an engineer commander. Our reporter Tobias Chanji was in Utange and filed the following report.
A somber mood engulfed the bubbly Utange village as the remains of Brigadier Said Nzaro Swaleh sneaked in, sandwiched by Kenya Defence Force soldiers, ready for janaza or funeral prayer. Brigadier Swaleh joined the armed forces 34 years ago. The fallen hero, who is 56 years, is said to have called his mother, Sada Sud Muhammad, on Wednesday to congratulate her for completing the 6-day fasting of Shawwal, which is held after Eid al-Fitr.
Familia inashukuru sana kwa ujio wenu na ujio wa halaiki ya wanavijiji pia, kwa maana ingelikuwa Swaleh anaishi na watu vibaya, msingeliona umati wote huu wa hapa. Mimi nimeshukuru sana na Mwenyezi Mungu aiweke pema mahali pema peponi. Hatujui ataenda peponi kwa sababu hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia hatujui tunaenda wapi, lakini tunamuombea. Yetu ni kuomba.
He went to school at Utange Primary School before joining a secondary school in Thika. The president, in a speech read by General Commandant Lieutenant Munyikai Juma, said he was a loyal senior officer who earned respect through the ranks to become engineer commander.
Ila sisi jukumu letu ni kuweza kuiombea roho ya marehemu, kumwombea marehemu aweze kuwekwa mahali pema peponi penye wema, na pia kuombea familia yake iweze kuwa na uvumilivu na subra wakati huu, na nchi nzima tuko katika hali ya majonzi kwa tukio lililotokea jana, lakini kwa nguvu zenu wananchi watukufu na nguvu kwa uwezo wa viongozi wetu, tutaweza kushikana pamoja na kuweza kuhimili muda huu ambao tuko nao, ambao ni muda mgumu. Kwa hiyo yangu hayatakuwa mengi, bali ni kama nilivyosema, mnipe fursa kuweza kusoma message of condolence ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo Commander in Chief wa Kenya Defence Forces.
The function was attended by Cabinet Secretary Aisha Jumwa, Kilifi Governor Gideon Mung'aro, and other political leaders, senior military officers, and former Chief of Defense Forces Joseph Kibwana.
Mimi nataka niseme poleni sana, na wakati huu pia niwashukuru kwa kujitokeza kwa wingi. Tulipata rambirambi nyingi kutoka East Africa, kutoka AU, kwa sababu ni our heroes ambao kila mtu aliyapokea maswala haya kwa njia za huzuni sana.
The body was buried in a private ceremony at his farm at Kwazengo village in Kilifi later in the day. He has left behind 2 widows and 8 children. Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.